Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea ukweli wa mambo vile hali ilivyo. Ukweli unaweza kuwa mtamu kwako ama mkali, lakini ukweli ni ukweli na lazima tuongee. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 23 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Naam, habari zetu acha tuzianzie huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huko mjini mkuu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Kinshasa. Seneti ya DRC imemtolea mamlaka Joseph Kabila Kabange. Joseph Kabila Kabange, ikumbukwe ya kwamba ndiye alikuwa rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na baada ya kustahafu kama inavyotarajiwa na sheria ya Kongo ama katiba ya Kongo, alikuwa ni senator avi. Kulingana na katiba ya Kongo inasema rais mstaafu atakuwa senator maisha yake yote. Seneti imeamua kumwondolea mamlaka immunite baada ya kumshitakiwa kuwaunga kundi la M23 AFC mkono. Na watu ambao walikuwa katika kikao hicho ambao wameweza kuchagua na kuamua ya kwamba rais mstaafu Joseph Kabila Kabange aliyeshtakiwa kuwaunga mkono M23 mkono, imesemekana katika watu 69 ambao walio kwenye mkutano ama kikao hicho, watu 88 ndio wameweza kuchagua ili aweze kutolewa mamlaka hayo immunity, na watu watano ndio hawajachagua ili aweze kutolewa madaraka hayo. 13 walikuwa hawakuweza kuhudhuria ama kuwa kwa kikao hicho, watatu hawakuchagua. So kwa hivyo wameweza kuchagua kwa Kabila kuondolewa mamlaka hiyo ambaye immunity kwa wingi sana, na hiyo imeweza kusainiwa na seneti ya kwamba Kabila Kabange kwa sasa leo yeye hana mamlaka immunity yoyote. Kwa sasa ni raia kama raia wengine, anaweza fuatiliwa na mahakama kama raia mwingine bila mamlaka yoyote. Na tukiwa huko, wanasiasa wengi wameweza kutangaza maneno mengi kuhusu nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Anayejulikana kwa jina la Mwanza ameweza kutangaza akisema katika speech yake ameweza kuandika akisema ya kwamba Kongo, nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ndiyo ipate maendeleo ama development inahitaji mabadiliko makubwa, ambapo amesema ya kwamba viongozi ama wanasiasa Kabla wapende nchi na wananchi, ni vigumu nchi kuendelea mbele, ambao ametoa ushauri wake akisema ya kwamba kiongozi yeyote, mwanasiasa yeyote, kwanza niangalie faida ya nchi na wananchi kabla ajiangalie mwenyewe. Akiendelea kusema ya kwamba wakiendelea kujiangalia viongozi ambao na wanasiasa, akiwa kwa uongozi akikalia kiti fulani, yeye kile anachoangalia ni kujiangalia mwenyewe. Asema ya kwamba hiyo haitasaidia nchi, lakini Kongo inahitaji viongozi ambao wanaangalia nchi na mwananchi, faida ya nchi inakuja kwanza, yake inakuja baadaye. Amesema hiyo ndiyo itasaidia nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuendelea mbele na maendeleo yake yatakuwa mazuri, kabla watu waanze ama viongozi na wanasiasa waanze kuangalia kwa njia hiyo na kuangalia faida ya mwananchi na nchi, itakuwa vigumu wakiendelea kujiangalia wenyewe kwa wenyewe. Turudi huko Sud Kivu, tarafa la Fizi, Uvira zone Mwenga, raia wanasema nini kuhusu diskuru ya Gavana Purusi?
Maneno aliyoongea gavana wetu ambaye ametutembelea, ameongea maneno mukisirisiri, na Waswahili walisema kwamba fumbu fumlia mjinga mwerevu atatambua. Ile neno la kusema kwamba msikuwa mnaua watu ovyo ovyo, ndio lile neno la ikulu lao huko Kinshasa. Walisema ile siku, walisema kwamba mfate yule mwenye kuwa na silaha, msifate kila raia ovyo ovyo. Wanyarwanda wote sio wabaya. Ndo alikosa kuwafunulia hiyo neno, akasema kama vile mwa proverbe tu kwamba msikuwa mnaua watu ovyo ovyo na ubaguzi muwache. Ni kwa ajili ya kutaka kuhifadhi Wanyamulenge, hakutaka kuwaambia tu, lakini walikuwa ndani ya table ronde. Hiyo ndio ilikuwa swala ambalo alikuwa analiongelea. Ndio pale kwenye Jean-Jacques Elakano alisema kwamba aweze akabishane na neno la rais kusema kwamba Wanyamulenge ni wa ndugu zetu, kile aweze akabishane naye. Tunatafutia nini akitaka kubishana naye? Tunatafutia nini? Ndio ile siku alisema hiyo neno. Sasa aliogopa kufafanua hiyo neno, akalisema kama vile muhadisi. Wenye Rwanda wote ni wabaya, wote ni wabaya. Wenye Rwanda wote ni wabaya juu lengo lao kabisa lilikuwa wanyang'anye nchi na kuanza kusema Mungu wao ni wa kweli na pamoja na Amerika amewapatia nchi, lakini juu anaanza kueshue. Ndio yote masuala ambayo wako wanafanya, na ile yote siasa ambayo wako wanafanya kuja eti wanajitoa kuwa kuja kujisalimisha. Wenye Rwanda wana akili ya kusema kama ni kuuawa tukubali kuuawa, lakini kitu ambacho tunakiunda kifaulu. Amujue sababu zao za wao kujitokeza vile, amujue. Angalia gisi waliua watu Kwangulube, Akiumba, Walulinda, Makobola. Angalia gisi waliua watu. Angalieni sasa wanavyoua watu Goma, watu wanazikwa na wako macho. Wakongomani tutaonea wapi? Kafungueni macho mwangalie kwa mbele, akili yenu muko bayuai sana. Ye Union Européenne inatuona inafanya nini? Umoja wa Mataifa unafanyiza nini? Na Umoja wa Mataifa ndio litoa kauli ya kusema kwamba vita hivi, mwanzo wa ile vita msisaidiwe chochote kile, kwani wanaona nguvu zenu, na wakapiga marufuku kwamba wamajimaji au Kongo haitakiwa kununua silaha yoyote ile. Ilikuwa lengo lao lilikuwa ni munyang'anyiwe nchi, Ndio maana Union Européenne nasi kaseme tunauana, tunaua mateka, si wanaua watu na wanawake wenye kuwa mamimba, mbona hawafungu? Nyie ndo wakuonaona vya mbele tu payu na buyuai bwenu, ndio maana mtashindwa na vita venye Mungu alishawaonesha kwamba mtaweza vita, lakini kwa ajili ya akili yenu kujitia bayuai hamutaweza chochote. Mko bayuai sana. Fyeka adui baada ya adui, Mnyarwanda yoyote uwa, sio kusema muwarudishe kwa Rwanda, mtawarudisha tena, watarudi Mkongo. Walishapelekwa Rwanda ni leo, walishapelekwa Rwanda safari nyingi sana, lakini tena Kagame anawarudisha, muende mpiganie haki yenu. Kwa hiyo ni kuwa mnaua tu, kufyeka adui baada ya adui, kupunguza maadui, ndio mtaweza vita. Ni mchezo wa karate ndio mko mnacheza na watu ndio wako nakufa. Ndio vile Wakongomani, mambo mengine ni kuwa mnaangalia kwa mbele na kila kitu na wakati wake. Ndio vile eti Union Européenne inaweza ikatufate yule mwenyewe anasimamia ile groupe yenye mwenyewe anasimamia ile groupe ambayo itauana. Unaintia fasi gani? Nyie ndio bayuwai ba kujua hivyo tu. Nyie mnashinda Kabila akili. Kabila huyu alikuwa rais, si anakuwa mstaafu. Mbona yuko anafanya mbinu zote ili kuuisha watu ili wanyang'anye nchi? Kagame vile vile. Kwa hiyo fyekeni adui baada ya adui, na sio matangazo, na sio kuwa mnaposti mamaiti wakanajileta vile muue, kama vile vingi ndalifanyaka Lweba.
Haya, mambo ndiyo hayo. Hayo ni maoni ya Wakongomani. Je, maoni yako ni yapi? Na kutakia kila laheri mahali popote unatusikiza ukiwa. Asante sana.